Mtindo wa kunyoa huwa naona kwa TV footballers wakati mwingi, huku ni kipara, huku ni kipara, hapa ndio. Alafu mwanangu utampata mtaani, ukimuuliza nini hii, asema hii ni mastar, football star. Imagine ndio kupokea tayari basi. Hivyo basi ndio amepokea na anaishi nayo. Na ndio maana wakati mwingine tunapigana hapa peke yetu witu. Chelsea kwa nini ameshindwa? Man U hawezi kumshinda. Usiseme. Timu ziko huko Ulaya. Watu wangu wanapigana huko. Wengine wanajiua haswa, anabet. Timu yangu itashinda. Itashinda. Unajua sisi wa Chelsea ni wakali wao. Wewe ni Chelsea wewe. Najua Man U mara hii lazima hiyo ligi yetu, hivyo vyote ni yetu. Iko sawa. Mwanzo sahihi unajua ile ni huyo coach alinunua. Nisikize tutakuwa sema haki Mungu. Hizi timu zao kabisa wanazielewa kabisa. Mwisho wa vita. Kuna vitu wamepokea ya kwamba hii timu ni kali na haiwezi kufungwa. Ikifungwa beti yake imeenda, anajiua. Bwana Yesu asifiwe. Paul anamwambia Timotheo, mambo uliyoyapokea hayo yabebe na uyapitishe kwa wengine. Sasa mimi ndio maana siendi mbali. Umepokea nini wewe? Kile ulichobeba ndicho kinaonekana. Maneno unayoongea ni vitu ambavyo ulipokea. Maneno ya matusi yanateremka kama mchezo. Ulipokea baba. Ukiulizwa sema okay, watu wakiuliza huyo basi amekaa kama shangazi lake, shangazi yake copyright. Hivyo alivyo basi shangazi yake. Shangazi yake alikuwa na maneno kuruka. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Inaelekea. Swali la pili. Ulisikia kutoka kwa nani? Mambo haya uliyoyasikia kutoka kwangu, ulisikia kutoka kwa nani? Maana wengi tunasikia kutoka other sources rather than God. Na hizo other sources, vile vituo vingine tunavichukulia na nguvu zaidi kuliko hata Mungu. Ndio maana unapoambiwa kaa katika neno la Mungu, unasema time ya kuspend na Mungu ni kidogo, lakini time ambayo una spend na marafiki ni nyingi, time ambayo una spend ukifanya mambo yako ni nyingi, vitu ambavyo nafanya peke yani nje na mpango ni mingi, lakini masaa ya kukaa. Ndio mwingine akasema kama mnahubiri tafadhali hubirini kwa dakika kama 40 hivi, kwa sababu unajua wanadamu psychologically, mnaanza kuletea usomi wenu. Unajua psychologically mwanadamu hawezi kwenda zaidi ya 40 minutes. Ukipitisha 40 minutes mwanadamu hashiki tena. Sasa zinaingizwa mpaka kanisani hii. Kampate huyu mtu ana watch movie nyumbani kwake, utashangaa kama hiyo akili ya movie ni tofauti na pale kanisani. Movie utapiga masaa mawili flat. Shindwa hiyo pepo mjinga kabisa. Lakini kukaa hapa dakika 40 ni shida. Utaudhi huko, utanilani, hata mamangu ambaye hayuko hapo utamlani. Kimoyomoyo, lakini basi hawamalizi naye mbona? Jana madam unakumbuka nilicorrect kitu pale kwa mkutano, kuboresha. Si kuboresha, ni kuboresha. Usiseme hata hapo kanisani tunakaa masaa mengi mimi wanaboeka. Wewe una pepo. Waboeshwa na nini hapa? Nikuulize ni nini nakuboesha hapa? Naiweka chini. Niambie ni nini naboesha hapa kanisani? Ambayo haikubambi, yani mpaka hujisikii kwenda church. Nikienda huko naboeka mbaya. Yaani neno la kuboesha, kuimba nako kama hakukuimba ile design unataka umeboeka, ukifika kutoa pastor nataka pea umeboeka. Sasa watakaje wewe mwanadamu ufanyweje? Wewe ndio umefika ibada ya kuchelewa. Tena wewe ndio unataka iishe haraka uishie kwa sababu kuna mambo yako unataka kufanya. Sasa unatakaje haki? Anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Hiyo siku ya Sabato umejaza program.
Kama jamaa zangu wa huku Wapokomo na waheshimu, ni wazungu kistyle. Niko na program. Wasikize sana hilo neno, wanalipenda sana. Niko na program. Sasa unajua ma program gani wewe? Sio niko na program. Tatizo na watu tu. Na program nini? Kumbe program utoke hapo ukakae vijiweni msambazane umbea. Weza kuwa unaweza kaa masaa matatu kisongwa, kweli uongo? Hivi basi mkae wasichana watatu wanne mwasongana masaa matatu flat atalanda. Kaa kanisani usikize neno saa moja. Hizo nyano ambazo zitakuwa hapo utashindwa, huyu mtu anakumeza mamba au ni mamba atakumeza. Na kuketi kusikoeleweka, mara umepiga hivi, mara umepiga staili hii, mara sijui, mara hata utosheki hapo, mara umeenda nje, kinachofanywa huko nje si cha maana. Si wewe mamangu. Yaani tumekuja wapi kufanya nini ndio swali. Maana kama najua nimeenda kanisani, nitaelewa nimeenda. Ndio maana huwa nawachapa wanafunzi wangu. Akiingia, mimi huwa nawaambia ukiingia shule hii, compound hii, mimi ndio kusema hapa. Na hapa kuna sheria zako, usije na za kwenu. Mwanzo shati lako linaning'inia na mwekelee. Haturuhusiwi, lakini hiyo utaikata hiyo. Kwa sababu kila mahali kuna sheria zake. Hata hapa pia nao kuna sheria zake ambazo hazijaandikwa. Ndio maana ukimfuata sana, sana Gona atakwambia Bwana huja niokoa. Umeokolewa kwa neema eh? Usiniletee zako hapa. Lakini aliyekuokoa ana masharti yake. Na haya masharti tunayapokea in the form of mafundisho. Tunapokea kwa njia ya maagizo, tunapokea kwa njia ya ushauri. Ndio maana ukienda kwa conference kuna vitu utajifundisha. Ndio haya mapokeo. Utaambiwa ishi utakatifu, halafu ufundishwe utakatifu ni nini, unawezaje kuwa mtakatifu, unawezaje kulea utakatifu, unawezaje yani kuishi katika hayo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Paul akamwambia Timotheo, mambo uliyoyasikia hayo mambo hayo, ndio maana narudia na nitarudia mpaka kesho. Ni yapi uliyopokea wewe? Maana mengi ya yale uliyopokea yako wrong, na hutaki kuamini. Haleluya. Na swali la pili, umeyapokea kutoka wapi? Kuna mtu ambaye anamwamini rafiki yake zaidi hata kuliko pasta wake. Kweli uongo? Pastor amesema nini? Ah, achana naye pastor. Sisemi kama pastor ako 100% perfect. Lakini kuna vitu ninamaanisha pastor ambaye ameamua kumtumikia Mungu, mtumishi wa sawa. Otherwise wako matapeli pia, si ndio? Ndio yule pastor, Bwana asifiwe. Kulingana na ile hali amekuja kutembelea nyumbani. Kulingana na ile hali nasikia roho ananiambia hiyo TV unibariki nayo, hata sikunibariki. Hiyo TV ni yangu kwa jina la Yesu. We tia adabu, lete za ovyo hapa. Ilifanya pasta mwingine akavunja ndoa ya mwenyewe. Ameenda kutembelea mama mshirika wake, akamtabiria, akachukua TV akaenda naye. Mzee alipokuja, mama akaanza Kiswahili cha Bwana ameniambia. Akamwambia mzee, alipoulizwa TV mbona sioni, asema mume wangu tumetembelewa na Mungu leo, Bwana apewe sifa. Akaulizwa, eh? Unasema? Mungu amekuwa hapa leo. Yaani kila siku hayuko, leo ndio amekuwa hapa. Sasa nieleze. Kumeendaje? Pastor amekuwa hapa na upako wote leo. Akahubiri mpaka mwisho akasema kwamba Mungu amemtuma amwambie kwamba ile TV ni yake. Na akachukua. Kilichofuata ni mbati. Ndio ujue. Aliwekelewa mbati kadhaa na akaonyeshwa mlango, nataka TV mahali inapokaa. Na ndivyo kuliendanga. Kwa hivyo wako matapeli. Lakini mimi naongea juu ya mtumishi wa sawa. Sawa.
Sasa wewe hata kama hautamwamini huyo pasta, lakini tafadhali jifunze kuliamini hili. Haleluya. Kwa nini nalionesha? Halina uongo hili. Halina kasoro hili. Yangu yanaweza kutapelika yakawa na urongo, lakini haya. Na ndio maana nimesema wakati mwingi ninajifunza kulingana na hili. Na nikimsikiza mwenzangu naweza nikapima kulingana na lile na kile ninajua kiasi na kile anacholeta, nikijaribu kulinganisha hivi naona hapana, huyu bwana ako sawa. Siongee kwa kiburi ama kwa ubaya. Kitambo ni mtu anitoe katika hii imani ya Kristo, labda wewe umefanya kazi kubwa sana. Na mimi sioni, kama vile Paul alivyosema, hata malaika kutoka mbinguni hawezi kunitenganisha. Kwa sababu gani? Kuna vitu nimejifunza, nimepokea. By the way, huu wokovu ambao unatutatiza sisi, kuna watu waliotutangulia kina Paulo akiwemo, ambao waling'ang'ana na wokovu mpaka dakika mwisho wakafa live, bado wameshikilia Kristo. Sasa saa hii wewe unatatizika, unafikiri ni vigumu, lakini jifunze kwa waliotutangulia. Waling'ang'ana mwisho wakashinda. Sijui huyu jamaa wetu nimetaja tayari hapa, sijui kama itakuwaje. Pope kama atawahi mbingu ama atakosa, sijui. Lakini nashuku sana. Na shaka kubwa sana. Moyo wangu haujakubali sana. Si kwa ubaya, lakini mimi naona hapana. Yule na watajibu hao walimu. Ndio maana maandiko yanasema msiwe walimu wenu, sababu hesabu zenu ni ngumu sana. Ikiwa aliongoza kikundi group ambalo lina karibu washirika wengi dunia mzima, na wakasema kwamba ndoa za jinsia moja ni sawa, yeye Pope na hao makardinali wake na hao mafadha na masista na hao washirika wote,
Ni wakadinali.
mkiwaona you can tell them for free. Na mimi sitasimama kujitetea mbele yao, nitawaambia tu hivi ndivyo ilivyo, full stop. Kama vile Yesu. Mimi nampenda Yesu, alikuwa ngangari na jeuri number 1. Wewe unafikiri ati ni jeuri? Wezana na Yesu. Si kwa ubaya, siongee kwamba Yesu alikuwa na tabia mbaya. Alikuwa akijua ukweli, anajua ukweli na anaongea na anatulia hivi. Wakati mwingine hata haongei na amezuia. Wewe ni mfalme ambaye umeshajibu. Umemjibu nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umepokea mambo kutoka wapi? Maana wakati mwingine tunapokea vitu ambavyo sivyo from the wrong sources. Na ndio maana sasa hivi tunavyoongea, internet, mitandao hii imewazubaisha watu wangu. Mtandao, unafikiria tu mtandao. By the way, kuna mtu anaitwa Google.
Dr. Google. Teacher.
Unamjua huyo Google?
Teacher Google.
Kiswahili ni?
Anamwita Teacher Google.
Anaitwa Teacher Google. Na sasa hii Google ameenda mbele zaidi. Ameleta mbinu mpya zaidi, wanaita AI. AI nikauliza kule juzi kule Moa, AI ni nini? Jamaa zangu wa agriculture tayari. Haniambie AI ni nini?
Teacher Agriculture. Teacher Agriculture.
Chapu chapu maana wasome ati.
Mkono juu.
Artificial insemination naambia haya ndio shida yako.
Aya.
Sasa artificial insemination inataka nini wewe? Inaitwa artificial intelligence.
Intelligence.
Ndio maana sasa watu hawang'ang'ani na mambo, marobot yanafanya kazi. Marobot yamejaa kila mahali. Si lazima eti ukimbie sijui. Saa hii unaona hata maisha imerahisishika. Tumekaa hapa lakini kama nataka pesa si lazima nikimbie niende Mpeketoni bank. Nazivuruta hapa hapa tayari na simu na maisha inaendelea. Na kama sitaki ku nini zipite kwangu, namwambia jamaa una pesa yako ni ngapi? Nazivuta kule tayari namwambia haya peleka huko. Na zinaenda. Wanafunzi wangu wanakopi. Mwanzo siku hizi wanafunzi hawapiti mtihani rahisi rahisi, ni kukopi kwingi tu. Wanachukua tayari. Huku kidogo ina fadhali. Maana juzi alikuwa na baba. Jamaa anafanya mtihani wake hapa.
Ye amekaa karibu na ukuta. Kumbe huu upande huu kuna ka earphone ka Bluetooth. Kako hapa kadogo tu, amekaziba na upande huu. Na hataki huku kwa sababu huku kutaonekana. Amekaseti huku. Kumbe kale kanini kuna simu huko ameconnect na jamaa ako huko ambaye anamsomea majibu. Nini mwana? Basi anamwangalia supervisor na macho makali kweli, ili asisuspect kwamba kuna kitu ina. Sasa kukitafutwa simu kwa madarasa zionekana. Haleluya.
Amen.
Nikajifanya mkali wao. Wanafunzi wangu wakafanya mtihani.